Ya ujenzi wa vibanda katikati mwa jiji hilo kama mojawapo ya juhudi za kuhakikisha hakuna msongamano wa watu kwenye jiji hilo. Serikali ya kaunti ya Nakuru imeshikilia kuwa ujenzi wa vibanda hivyo hautaruhusiwa kwa vyovyote vile kwa kuwa umekuwa ukiendelea kinyume cha sheria na kwenye vipande vya ardhi ya serikali ya kaunti vilivyonyakuliwa.
Ndivyo hali ilivyokuwa katika jiji la Nakuru, mawe haya yakiwa yamepangwa kando ya barabara ili kufanikisha shughuli ya ujenzi wa vibanda. Kaunti hii ikiingilia kati na kuamuru kuwa yatolewe, kwani yanajengwa kwa kipande cha ardhi ambacho kinapaswa kuwa njia ya wasiotumia magari.
Kama ni soko ya chakula tunajua ni moja, si ni ile? Soko ya nguo si ni ile? Hatutakubali vitu zikuja kuwekwa kwa barabara huku nje, zinamalizia vijana wetu kazi, wamama wetu kazi na wafanyabiashara wetu kazi. Na ikuwe onyo kabisa, ikuwe onyo, sio hizi hata pengine mahali popote wataweka, tutazipata huko na tutazitoa, ama si ndio hivyo?
Established who has done this. We suspect yesterday when we were taking over the hospital and the security was deployed very heavily, that's when they attempted to do the construction. So we haven't established who is doing this, but we will be able to establish that in the course of the day. What we want to say, it was an illegal construction. There was no permit approved by the county government and they're obstructing on a walk path. Thank you.
Wanabiashara walilalamikia kaunti hii kwa kile walichodai ujenzi wa vibanda hivi haukuwa na idhini.
Mimi ndio mwenyekiti wa hii soko ya Nasha Market. Na pia hatuwezi kubali vitu kama hizi zikuja zianze kuwekwa hapa juu zinamaliza hii soko yetu kazi. So kama ni vibanda, watu wanunue ploti zao waweke kwa ploti zao, si kwa barabara na si kwa ukuta.
Wakazi na wanabiashara halali walichukua mawe haya na kuyapasua, huku wengine wakiyatumia kufunga barabara kuu ya kuingia jijini. Onyo kali likitolewa kwa wanaonyakua vipande vya ardhi kuwa sheria itakabiliana nao vilivyo.
But anybody who wants to do any form of development must seek development approval from the county government. We also want to tell the people that this is a city. People must have ability to walk between one street to the next, and this is totally unacceptable. We cannot have people constructing on walkways for any reason. So this won't be accepted, but we also want to ask the community to keep peace so that we don't have such kind of incidences.
Brian Amwai, Look Up TV.